Kaunti ya Kirinyaga wametoa msaada wa chakula, vitu vya matumizi na shilingi 100,000 kwa familia 19 ambazo ziliwachwa bila makao baada ya moto kuteketeza nyumba zao eneo la Kagumo. Mbali na moto huo kuteketeza mali zao, watoto wawili wenye umri wa miaka 4 na miezi 4 mtawalia walipoteza maisha yao kutokana na moto huo. Viongozi hao wamedokeza kuwa serikali ya kaunti ya Kirinyaga inajenga kituo cha zimamoto ili kushughulikia majanga ya moto.
Tumekuja hapa kuomboleza na family ile ilipata mkasa wa moto jana usiku. Tumetumwa na Her Excellency Governor Anne Mumbi Waiguru, akatuambia tuje tushirikiane na watu wa Kagumo, sana sana hii familia. Angependa kukua hapa in person, lakini kama vile tunajua alikuja jana usiku wakati hiyo mkasa ilikuwa inafanyika, akatuambia turauke mapema tukuje tushirikiane na hii familia, na tumeshirikiana na mheshimiwa wa huku, mheshimiwa Central, na pia MCA wa huku Kagumo Mutira Ward, na tumeleta vitu mbalimbali, tumeleta magodoro, tumeleta blanketi, tumeleta chakula na vile vile tumeleta mabati ya kujenga, yote kwa courtesy ya governor ule ametukusanya pamoja na akatuambia tulete hizo vifaa hapa. Tunaomba wale wote wanaendelea kujenga manyumba na hata huyu mwenye hapa akiendelea kurudisha nyumba imechomeka, tutawapatia usaidizi wa physical planning na kuchora ndio aweze kujenga nyumba mzuri, na wakati mikasa ingine yoyote ile inaweza fanyika, watu wa kupita wa kusaidia wanaweza fikia waathiriwa kwa njia ya haraka.
Yesterday night at around 8 in the evening kulipatikana mkasa ya moto, manyumba ikachomeka. 20 families were affected. So we came here to join hands with well-wishers from all sectors, starting with the area MCA, the governor, and myself, and we came to say pole and to do some donations because they lost everything. They even lost two kids died in the fire inferno.